Yes, mimi naitwa Kasamalo, niko na mamangu hapa Bistara. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Kwema baba.
Maendeleo.
Maendeleo kama hivyo, tunamshukuru Mungu.
Watu wanapenda, wanasema miguu haifanyi kazi ila mdomo unafanya kazi.
Mdomo kwa kweli unafyatua maneno. Aswa miguu ndio imepooza, lakini mdomo unafyatua maneno Mwadawa.
Unajua mimi Mwadawa nilikupenda wapi? Nilikupenda kwenye zahanati ya kijiji. Yule mwanao ambao ni nani, Kimbembe, Kimbe, sijui Kimbembe, alikuwa kama amnazo. Bwana, kwa ulikuwa unaongeza la haula. Mambo yalikuwa mengi sana. Kiuhalisia ni mwongeaji?
Mimi ni mwongeaji, lakini si mwongeaji kama vile ninavyopewa sini ya kucheza.
Okay. Sawa. Katika familia ile ya ndugu zako, Siwa nani, yupi angekuwa ni ndugu yako kweli kweli? Wanasema huyu tungekuwa tunapigana kila siku.
Siwa. Siwa, naona tungekuwa tunapigana au ningehama tu nyumba kumwacha.
Siwa uwezani naye.
Yaani kuwa ndo vile ndugu ya vile wa vile. Tusingeweza au kama ningeweza kumvumilia madhaifu yake.
Lakini kwa tabu. Moyo ungekuwa umepinda.
Ningemvumilia madhaifu yake.
Watu wanasema kwenye ile sino ndo miguu ingekuwa inafanya kazi, tungekuwa tunashuhudia ndondi humo ndani.
Hatari kweli kweli.
Okay. Huwa inakuia ugumu sana kukalili maneno ya script au maneno mengine huwa una flow mwenyewe automatic?
Hainiwi ngumu. Nasoma script naielewa. Nikishaielewa sasa naongeza na ya kwangu.
Au yana flow automatic?
Ni script. Nasoma script na mimi naongeza ya kwangu.
Yaani ile ya kuongeza waga yanatoka hapo hapo ama huwa unakuwa ushadi kwenye akili?
Yanatoka hapo hapo. Hapo hapo. Kwa sababu unavocheza naye mwenzio huwezi kujua naye atafyatua neno gani. Kwa hiyo anapofyatua na wewe unaye, na wewe ukifyatua na yeye anajibu.
Unajikuta mnajibizana. Okay. Sini gani ambayo kila ukiangalia unabaki unacheka? Unasema hapa si hii bwana, hii niliua au tuambie sini gani ambayo ukiangalia unabaki unacheka sana katika Kombolela season namba 2?
Zote zinachekesha. Zote, yani kila nikiiona nacheka mwenyewe. Kwa sababu tunaanza kucheka wenyewe kwanza. Alafu ndo wanacheka watazamaji.
Kuna sini yote ambayo ushawahi kuigiza ukajikuta yani kidogo kuigiza unacheka. Mara bwana Bistara kuwa serious, ipo sini hiyo.
Zote mimi nacheka sana. Kwanza mimi ndo naongoza kwa kucheka kuliko wote wasanii. Nacheka mpaka kamera zinawekwa pembeni kwanza. Nikiamua kucheka, mtu ukimhadisia hawezi kuamini, labda benze sini akionyesha. Yaani mimi ndo nacheleweshaga kidogo kwa kucheka. Maana sini zenyewe zinachekesha, nashindwa kuvumilia. Yaani kinachonifanya nishindwe kuvumilia ni kumuona Mwadawa vile alivyo, yani ni mtu wa aina gani. Sasa namfikiria Mwadawa nikianza kusoma na kucheza hivi nacheka.
Okay. Sawa. Mashavu angekuwa ni mwanao, unahisi angekuwa kanyoka au angekuwa mbovu kama vile mama yake anavyomlea Siwa?
Mashavu angenyooka kwangu.
Kwa maneno, kwa vipigo.
Kwa maneno tu, kwani kumpiga mtu ndo kunyooka? Kwa maneno tu. Kwa sababu Mashavu, unajua Mashavu hayupo kama sisi mama zake. Ila atafanyaje ndo anaishi humo.
Hakuna namna, ndo Mungu kakumba kwenye familia hiyo.
Hana namna, wazazi wake wenyewe ndo hivyo, hamna kitu kichwani. Hawana miongozo mizuri. Na akibisha, yani aishi anavyotaka yeye, hatutaelewana naye. Inabidi afanye hivyo, lakini yeye ni mtoto mzuri tu basi tu, tunamharibu wenyewe.
Hamna namna, familia. Okay. Sawa. Kobisi. Nikakuwa namna gani?
Kobisi ndio hivyo wanamuita Jobesi wa taifa. Yaani Kobisi unatamani umpasue kichwa chake alafu uangalie kwanza ubongo wake ukoje kwenye hiyo kichwa yake. Ni mtu wa ovyo sana.
Okay. Sawa, unafikiri ndo Mungu angeumba yule ndo kaka yako uhalisia? Unahisi mgezana kweli kwa na kaka kama yule? Sio kama angekuwa mzigo.
Kwa mzigo mzigo, ila tungewezana. Sasa ushazaliwa naye unafanyaje? Ndo rafiki yako, ndo kaka yako, ndo mwanafamilia mwenzio. Ndo hivyo. Siku mnasemana, siku mnanyooshana, siku mnaelezana ukweli. Ndugu ni ndugu ujue.
Na ushe ku practice kwa ndogo design ile?
Hapana.
Namshukuru Mungu, sina kaka wa hivyo, sina ndugu wa hivyo.
Ungekuwa na mdunda.
Na mduda hivyo na mimi mkorofi sana. Mimi niko tofauti ndugu yangu. Unamwacha tu mtu na akili zake alizomuumba Mwenyezi Mungu, kashanyongolota, huwezi kumnyoosha maana utamkata.
Kuna mtu alikuwa siku moja sio comment, alikuwa anauliza hivi Bistara ni Mzanzibari? Kwa sababu jina ni Stara, jinsi alivyo, pua imechongoka, mweupe. Wewe ni kabila gani Bistara?
Mimi ni Mngoni wa Kusini,
Ndio maana wewe na ungoni.
ila Wazanzibari ndo wameita Stara, lakini mimi sio Stara, ni Bistar, star ya nyota. Ila Wazanzibari wanaita Bistara, lakini mimi ni Mngoni kabisa kutoka Songea.
Na jina langu kama limeshabia sasa kweli Bistar. Na kweli ukawa star.
Unatakiwa binadamu ujitabirie mema saa zote. Nimepewa star na kweli imekuwa star.
Basi mimi waga najionaga na udaga kuwa tajiri, miliki magari ya kifahari kwenye upande wa biashara, alafu nawaga dalili hiyo na kujaga kuwa kweli.
Ni vizuri, ni kweli, ndio maana unaambiwa usijiombee mabaya, usijinenee mabaya, jinenee mazuri.
Sawa. Moja ya kitu ambacho mimi niko proud nayo kuhusu nyumba yako.
Nyumba gani hii ya Mzee Kikala?
Hapana, nyumba yako mwenyewe halisia. Nimependa the ambavyo umepambana, uko proud, tumesikiza mapambano yako. Ukipata nafasi ya kumshauri kijana anunue gari ama ajenge nyumba, utamshauri kitu gani?
Kwanza kila mtu ana hobi yake, kitu cha kwanza. Cha pili, unaweza ukashauri lakini mtu asifate ushauri kwa sababu yeye mwenyewe nini amefocus. Naweza nikamshauri awe na nyumba kwanza, alafu apate usafiri. Lakini sasa sijui mtu mwingine labda anataka usafiri kwa kitu kwa sababu labda biashara zake au haraka wake, kwa hiyo iko hivi. Lakini ni vyema ukawa na ardhi kuliko hivi vyombo, kwa sababu gari unajua ukiitoa yadi mpya, umeitoa tu yadi umeleta nyumbani, umefika nyumbani umepata tatizo, huwezi kuuza kwa bei ile ambayo umenunua yadi na ni mpya. Lakini kwa maana ardhi ukijiwekea ardhi nafikiri ndio kila kitu. Kwa sababu chumba kimoja ukikipata mwenyewe umestirika hata iweje, lakini ni kwako. Tofauti na milipuko ya kodi, mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, stress nyingi. Unaweza ukapata tatizo lolote lile ukashindwa la kufanya yani. Kwa hiyo nyumba ni vyema zaidi.
Sawa. Muzungu. Mwanao, watu wengi wanakupenda kwenye dunia. Komenti zako umezipata hizo?
Nimezipata kwa kweli, nimezipata sana sana. Watu wamefurahi sana na mimi nimefurahi sana kama sasa hivi dunia iko kiganjani. Ukikosa nafasi kwenye TV station, kumbe kuna njia nyingine ya kuweza kuwaonyesha kitu ambacho wewe unacho, kama ni mtunzi, mchezaji, kama vile dunia. Kwa hiyo napata sifa zangu nyingi sana kwa mwanangu. Mimi na mwanangu Mudi.
Sema umejua kumnyoosha.
Ana adabu yule mtoto. Mkubwa mzima lakini ana mambo ya kitoto. Yaani ulevi sio kitu kizuri muda mwingine.
Sini ya jana ndio ile unaambiwa figo za mwanao zimefeli. Ukasikitika sana, ukasikitika. Unapokea taarifa unasikitika, kila kitu unasikitika. Watu wanasema Mudi atafariki. Ni kweli?
Kufa ni mipango ya Mungu. Tena washindwe na walegee, mwanangu namtaka mwenyewe Mudi, ndo iko hivyo. Tatizo la kwenda hospitali, kila mtu anaweza kwenda hospitali na ushasikia figo. Anaweza akapona mwanangu. Kinachoniliza hali nilionayo, afu ile Mudi baba hana, ndio kinachoniliza. Sasa na ile kulia labda nitafanywa huruma yoyote na madokta. Oh, hatari. Mipombe ile imeenda kumaliza figo mwanangu. Ndio hivyo.
Noma sana. Nilikuwa napenda yale makombe ya shehe. Ukamuuliza, oh, umelogwa?
Anasema mama, mimi tatizo ni la hospitali. Atakuwa sijui alilogwa mwanangu. Kalogelezewa pombe kabisa mwanangu. Hakuwa vile mtoto yule jamani.
Mwanangu mzuri mwenyewe, nimemzaa mtoto mzuri, Mwarabu si Mwarabu, Muhindi si Muhindi. Wameenda nilogea mwanangu tena wamemlogezea pombe, nikimwambia asikii, ukiwa naye anatamani utoke ili apate kubuya kidogo.
Au shida ya figo ilikuja pale alipochanganya kombe na bia?
Mimi nafikiri sijui ndio ilivyokuwa hivyo, lakini wakati namchapa anasema mama utaniua, basi vitu vyote vimechanganyika, sijui nilimpiga sehemu ya figo sijui. Hata sijui mwanangu nilimpiga sehemu gani.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Ikitokea Cindy anataka kurudi kwa Mudi Muzungu, utamkubalia?
Nafikiri mpaka tukae kikao cha familia kwanza.
Moto utawaka.
Maana sijui yeye ndo alomfanya awe vile, yani hata sijui, yani sijui kabisa.
Sema kuna namna kwenye maisha unaamini watu wanarogezewa matatizo kama maradhi, pombe, nini? Kwa sababu ile dunia wakati inaanza tuliona yule dada Matrida alirogezewa na rafiki wa karibu kabisa, awe ana breed tu anatoa harufu sehemu za siri. Inatufundisha vitu kama hivi. Inawezekana ni kweli watu wanarogezewa matatizo, maradhi, pombe, kupenda wanawake na vitu vya ajabu ajabu vingine.
Kwenye hii dunia hatuwezi kukataa, hivi vitu vipo. Umeona eh? Aidha naweza nisishuhudie, lakini kwa kuvisikia unasikia mtu anaweza akawa anapenda pombe tu. Na ndio maana hata madawa ya kienyeji ya kuachisha pombe yapo. Unamwachisha mtu pombe, anakuwa akili yake inakuwa imekaa sawa. Si unajua pombe unakuwa umelewesha akili, ndani ya kulewesha akili huna chochote cha maana ambacho utakuwa wewe umekiwaza kwa maendeleo. Kwa hiyo mtu alofanya vile anafurahia anguko lako, maana ile ni anguko kubwa. Mwingine kweli unaweza karogezewa ukawa wewe upendi tu kazi au maradhi, ipo hivyo vitu.
Na makombe ndio dawa.
Makombe, unajua kombe ni dua eh? Ni madua tu. Ile ni dua limewekwa mule kwa ajili ya mali, kwa sababu huwezi muda wote unapigiwa dua, basi limepigwa dua la jumla mule, ili ukisikia ikifika muda unywe ile dua ni dua.
Ile matatizo na ushakutumiaga kwenye maisha yako ya.
Kwenye maisha yangu makombe natumia. Sasa usitumie kwa sababu gani?
Na visomo unafanya.
Visomo nafanya.
Dunia hii.
Kwani vitu si vimeandikwa hata kwenye kitabu hivi vitu?
Uchawi huko.
Unafanya visomo. Sifanyi visomo kwa sababu ya uchawi, Unafanya tu visomo na rehemu. Hicho pia ni kisomo. Umehamia kwenye nyumba labda unasomea dua nyumba.
Wewe kama muhimu.
Sijui kama ina muhimu. Lakini mimi huwa nafanya hivyo kwa sababu kama vile yani tarehe niliyohamia ni kama sherehe yangu, yani kama ni sherehe. Tarehe uliohamia ile mimi nafanyaga hivyo. Unakuja na rehemu, nikisha rehemu basi nasoma kisomo, watu wanakula chakula, ni kama sherehe ya ile tarehe ambayo kama vile wanavyofanya watu birthday. Mimi ndo na birthday yangu ya nyumba huwa nafanyaga hivyo.
Okay. Sawa. Umeonekana pia ukiwa karibu na maproducer wanaoanza, ni rahisi kufanya nao kazi wewe. Huwa hauna mipaka kuweka kwamba mimi mtu fulani sifanye naye kazi mpaka mtu afike level fulani.
Mipaka hiyo sina.
Maana mpunga ndo unamata uongo.
Yaani mimi mipaka yangu pesa. Pesa yangu akifikia atanipa. Haijalishi ana udogo, ana mbao, ataruka, lakini anipatie kwa kazi yako hii, nipatie kiasi hiki. Tukifikia mwafaka nitafanya kazi. Maana ningekuwa na urahisi sana YouTube, watu wana channel yani YouTube wako wengi, ningekuwa nacheza na kila mtu.
Wow, utafuta sana.
Na kila mtu, lakini namwambia kiasi hiki, akiweza sawa, akishindana na mimi
It's okay.
atajitahidi huko, mambo yakishakuwa mazuri, mimi ananihitaji atanifuata, au la atapata mbadala wangu pia ni yeye. Lakini mimi sina kusema eti huyu producer mdogo au hata na miaka 5, lakini yeye ndo ana hela yake, anaongea na mimi, bibi, miaka 5 mimi lazima atakuwa bibi yake, bibi na kazi yangu sijui nini, mimi napewa, nachukua hela yangu naenda kucheza kazi yake, ili mradi maisha yangu yaende.
Okay. Sawa, na nataka tumalize na haya maswali mawili ya mwisho. Nataka uniambie kuna video yako moja wewe na Bambo ina trend sana. Unaijua? Ile
Sasa sijui simecheza mwenyewe.
unaikumbuka I mean. Pale ulikuwa na miaka mingapi Star?
Sikumbuki miaka na sikuwa mdogo sana, ila kile kipindi nilishakuwa na mtoto wangu wa pili
Kwenye 20 au 30?
kwenye nafikiri 30.
Na sababu ile ni 2002 au 2003 kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa na mkubwa mkubwa, sema pale nilikuwa na mtoto mchanga na lea. Nilikuwa na mtoto mchanga na lea. Lakini sikuwa vile mdogo mdogo kihivyo, na afu ukiangalia na mwili wangu mimi si mkubwa. Mwili umekuja kwenye utu uzima ndo unakuja kupata mwili hivi. Kwa hiyo muda wote unaona kama huyu alikuwa kidogodogo sana, kibinti kibinti sana.
Ukiangalia huwa unacheka sana.
Nache nafurahi yani. Si unajua ukiangalia sehemu uliyotokea, watu mpaka leo wanahitaji kumbukumbu. Au kama kuna mwanamuziki anahitaji, anatamani hata angekuwa mdogo vile angepata kumbukumbu. Kichukulia kama vile akina Aslay wana nani zao toka akiwa mdogo. Yaani una enjoy, unaangalia, sasa nilikuwa hapa hivi mpaka nimefikia hivi. Kuna watu wanatafuta mpaka leo picha za akiwa mtoto akiwa binti hajui. Ziko wapi, lakini mimi najua tena na video hivyo zimerekodiwa ndo kabisa na kumbukumbu nzuri sana. Na hata mtu anayetaka kufuata nyayo zangu anatakiwa aangalie kule, ajue kabisa sanaa ni nzuri na sanaa inahitaji uvumilivu sana. Toka vile nilivyokuwa, nimefurahi wanavyozitrendisha mpaka hapa nilipo. Wajue kabisa wapi nilikotokea, wapi nilipo na wapi naendea.
Sawa, mashabiki zako?
Mashabiki zangu, kitu cha kwanza na kikubwa nawapenda sana. Sana tena sana. Kwa sababu bila ya wao sio mimi. Ushabiki wao ndio unaonipa mimi faraja kubwa sana ya kupata hata fedha za kuweza kumudu familia yangu. Nawashukuru sana sana, ila waendelee kuangalia, yani kwa hicho wanachokifanya ndo wanazidi kunishawishi mimi kufanya kazi kwa bidii, kwa maana nina dhamana yao, sitaki niwaangushe. Ila nitakapokosea basi waweze kunikosoa, ila sio kunikosoa kwa kashfa wala nini, kwa sababu mimi pia nalinda brandi yangu, yani labda itokee tu vya kutokea, lakini najitahidi sana mpaka hapa nilipofikia kulinda brandi yangu, lakini sipendi kuchafuliwa. Mtu aniambie tu da mkubwa hiki au mama hivi au bibi hichi umekosea hiki au unakoenda sasa siko, tunataka hivi. Kwa hiyo mimi na mashabiki ni kitu kimoja.
Sawa, mimi nakushukuru sana Bistar.
Asante sana.